Haya sasa ni makubwa, haya sasa yanaenda kufika mbali. Hii ni kubwa kuliko. Karibu sana, mimi naitwa Dylan Mjumba Burudani. Hakikisha kwamba unabonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili kuwa wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia kuwa wa kwanza kuendelea kupata kile ambacho sisi tutakiposti hapa. Bwana, kuna haya ambayo yameendelea kutokea kupitia mtandao wa kijamii huko. Barnaba ametolewa mbavuni na mke wake au mke wake ameamua kusema kwa kile ambacho kinaendelea na kuambia kwamba amemkimbia baada ya kile ambacho amekifanya. Muda mchache uliopita, Barnaba kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha zikimuonesha yupo na Yammy. Unajua picha fulani za location zikiashiria kwamba wawili hao wana ngoma mpya ambayo inakuja, na kweli ngoma kwa asilimia zote imeshatoka na ipo katika platform zote, inaitwa Ni Busu ambayo Barnaba amemshirikisha Yammy. Sasa makubwa ambayo yanaendelea ni kwamba kuna picha ambayo mke wake Barnaba aliiona kwenye Insta story ya kwenye posti za Barnaba, na hii haikumweka vizuri moyoni mwake na alichukia kutokana na vile ambavyo Barnaba alipiga na Yammy. Picha kama ambavyo unaiona imeonyesha Yammy akiwa Barnaba akiwa amiko kwa nyuma alafu amemshika Yammy hivi. Sasa hiyo picha mke wake amechukizwa sana na hiyo picha, na hii ikapelekea mpaka kuto kupokea simu za mume wake. Haya ni maneno ambayo ameyaposti Barnaba kupitia ukurasa wake wa Instagram akiandika yale ambayo mke wa Amini akiscreenshot na kuposti kile ambacho mke wake amekisema baada ya yale ambayo ameyaona, yani baada ya kuona zile picha. Kama unavyoona screenshot nasema kwamba mke wangu, mbona upokei simu tangu jana? Nipo njiani natoka studio, wimbo unatoka hivi karibuni, nilikuwa namalizia kuandaa kazi. Sasa huyo ni Barnaba alikuwa anamwambia mke wake baada ya kuto kupokea simu kwa muda mrefu sana, akamtumia message ya namna hiyo. Sasa mke wake akajibu message hiyo kwa hivi kwa kusema kwamba usirudi, lala huko huko kwa msanii mwenzako, funguo yako utaikuta, nimeondoka, kumbe unapenda kuachiwa tumbo wazi. Hata mimi flati Yammy ninalo, hujiheshimu wewe mwanaume wakati umeoa. Sasa hapa unaona anamwambia kwamba asirudi, Barnaba asirudi nyumbani kwake, alale huko huko kutokana na kwamba kile ambacho amekiona, kumbe anapenda kuachiwa tumbo wazi kama ambavyo Yammy amefanya, amemwachia tumbo wazi na akamshika kwenye tumbo au akashika kiuno. Sasa akamwambia kwamba mwanaume ujiheshimu na umeoa. Hiyo ni screenshot ambayo ameishia Barnaba kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameposti hiyo, akaposti na kipande cha, ameposti picha ya kwanza ambayo yupo na Yammy, lakini pia akaposti na picha inayofuata kama kitanda fulani hivi cha simenti, si ndio? Baada ya kuposti screenshot hiyo akaambatanisha maneno yanayosomeka kwamba hadi sasa ninavyoambiwa nimembloku mama mkwe kwanza, hadi wimbo ukae kwenye vichwa vya watu ndugu zangu, ila simu za moto mshenga kashanipigia, mke wangu kaniandikia SMS, ukiswipe utaona, nisaidieni jamani, kazini kuna kazi. Akaandika swipe, akaweka na emoji fulani kama za kusikitika hivi. Baada hapo akaweka hashtag ni busu out now in all platform, asilimia 90. Barnaba akamtag pale na Yammy. Sasa haya ni maneno ambayo ameposti Barnaba na kupitia ukurasa wake wa Instagram akionyesha kwamba namna gani mke wake amechukizwa na kile ambacho amekifanya, au namna, na kuonyesha namna gani ambavyo mke wake amechukizwa kutokana na posti ambayo ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Barnaba ameandika hivi. Sasa kikubwa ambacho watu wengi wameenda kutilia mkazo ni pale ambapo Diamond Platnumz alienda kumpa pole Barnaba kutokana na hicho ambacho kimetokea. Diamond aliandika kwa kumwambia, akacheka, kaka emoji za kucheka, afa akamwambia pole. Barnaba akamwambia pale, kaka, naomba unisaidie, mke wangu hanielewi, wewe ndio mtu pekee ambaye anakuelewa, naomba umpigie simu mwambie, ongee naye, hizi ni kazi tu. Barnaba aliandika hivyo. Lakini pia Don Fumbu amecomment na kusema nimependa Osman Bey, mikono umeweka mbali kabisa. Barnaba akasema hakusitaki kesi, amesema hivyo. Lakini Kusa pia amecomment Faza, watu wengine wamecomment. Nandi amesema wacha. Umeona? Comment ni nyingi sana, lakini hizo ni chache katika zile nyingi ambazo baadhi ya mastaa wameenda kucomment kutokana na kile ambacho Barnaba amefanyiwa na mpenzi wake au amefanyiwa na mke wake. Kwa mujibu wa yote hayo, inaonyesha kwamba mke wa Barnaba amechukizwa sana na kile ambacho kimeendelea kupitia mitandao ya kijamii kwa picha zikimuonesha Barnaba akiwa na Yammy alafu akiwa amemshika kiuno hivi, tumbo likiwa wazi. Umeona kama ambavyo screenshot zilikuwa zinajieleza. Mimi naitwa Mjumba Burudani D3 Dylan. Hakikisha kwamba unakuwa wa kwanza kubonyeza alama nyekundu, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu au habari zetu pale ambapo zitakufikishia. Itakuwa ni rahisi sana kwako. Una maoni gani juu ya hichi ambacho amekifanya mke wa Barnaba, lakini pia Kwa picha ambayo umeiona hapo, nafikiri Barnaba amekosea kumshika Yammy kiuno kama hivyo, lakini yeye ameoa. Niandikie hapo kwenye comment, lakini pia unamwambia nini Barnaba? Andika hapo kwenye comment. Asante sana, karibu.